Za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu. Karibu. Habari za saa pia zinakujia mbashara kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Baada ya serikali ya mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na shirika la reli Tanzania TRC kuwatambua rasmi watoa huduma zikiwemo za usafiri wa nje ya stesheni ya reli ya mwendokasi SGR. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro Alex Mkama amesema waendesha bodaboda walevi na wezi hawana nafasi ya kusafirisha abiria kituoni hapo.
Mtu ambaye anatuhumiwa na nini? Na uhalifu. Mtu ambaye ni mlevi. Mtu ambaye anatumia madawa ya nini? Ya kulevya.
Kulevya.
Tunakwenda zaidi zaidi paka kwenye usafi, tulizungumza siku ile, si ndio? Mtu ambaye hajitambui kwenye usafi tunakwenda mmeshapanda kwenye treni mle mkaiangalia kidogo.
Bado bado.
Kwa hiyo tutakuja kuomba, tutaomba wakubwa wale kusudi mwende mkaangalie vile viwango vya nini vya ndani vilivyo.
Ndio.
Muangalie. Kwa hiyo abiria anaotoka mle yuko safi. Amepiga unyunyu wake, yuko vizuri.
Kwa hiyo hata mteja wetu anapotoka katika treni, anapotumia usafiri huu wa aidha bodaboda, taksi au bajaji, basi shirika la reli pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wakishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wanamtambua yule ambaye anafanya biashara ya usafirishaji.
Na vitu vingi ambavyo wametuelekeza kwamba vya kuongeza kwenye huduma ambayo tunaitoa tuwe nadhifu, hivyo kama hivyo bodaboda tuwe wasafi wote bodaboda, lakini malengo yenu yote ni tofauti. Inaweza kuwa kuna bodaboda mwenzio labda ni wanaita kama kishandu, wasema mtu anaweza kumchukua mteja vizuri hapo akafika huko mafichoni akamuibia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe walinzi sisi kwa sisi.
Katika kuendelea kuboresha mifumo mbalimbali ya umeme, shirika la umeme Tanzania TANESCO limetangaza kuanza kwa maboresho ya mifumo ya luku pindi mteja atakaponunua umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kuanzia tarehe 22 Julai mwaka 2024.
Ni kwamba mteja atakaponunua umeme kwa njia ya simu au kwa wakala, risiti yake ya malipo itakuja na kundi la tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu ya tarakimu 20 20. Na kundi la kwanza na kundi la pili litahusu key change token au maboresho ya mfumo wa luku tunayoyasema, na kundi la tatu litakuwa ni umeme ambao mteja atakuwa ameununua. Sasa mteja atakachotakiwa kufanya ni kwamba ataingiza makundi yale kwa kufuata mpangilio. Ataingiza kundi la kwanza tarakimu 20, atabonyeza alama ya reli ama okay kukubali, lakini pia ataingiza kundi la pili tarakimu tena 20, atabonyeza alama ya reli ama alama ya okay kwa ajili ya kukubali, na ataingiza kundi la tatu ambalo litakuwa ni umeme ambao mteja ameununua, na hapo pia atabonyeza alama ya reli kukubali ama mshale ule wa enter. Sasa baada ya kukamilisha hatua hizo, mteja atakuwa amefanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Amefanya maboresho ya mfumo wa luku, lakini pia ameingiza umeme ambao atakuwa ameununua.
Na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi amewataka wamiliki wa viwanda, mifugo na migodi hapa nchini kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri ili kuacha mara moja tabia ya kutiririsha maji taka kwenye vyanzo vya maji hasa yenye sumu ambayo ni hatari na uharibifu wa mazingira.
Kwa wamiliki wote wa viwanda Tanzania nzima, wamiliki wa migodi, wamiliki wa mifugo, wasichafue vyanzo vya maji na wavitunze, ili vyanzo vile vipande miti, ili vyanzo vile vitunze na kuhifadhi mazingira. Kumekuwa kuna utamaduni wa baadhi ya viwanda vinatiririsha maji taka ndani ya vyanzo vya maji. Mwisho wa siku wanakwenda kuua ikolojia iliyo ndani ya maji. Lakini kuna baadhi ya machimbo ya migodi, mwisho wa siku wanatiririsha sumu zilizotoka kwenye migodi zinaingizwa kwenye vyanzo vya maji. Ni marufuku kufanya hivyo.
Mheshimiwa Rais amehudhuria ulimwengu kuhusu matumizi ya nishati safi na kupikia, ambapo aliusimamisha ulimwengu na kumsikiliza kuhusu kutunza mazingira na kutumia nishati safi ya kupikia kwa kutumia gesi, umeme, mkaa mbadala. Tunatoa wito kwa jamii nzima ya Tanzania tutumie nishati safi ya kupikia ili tunusuru nchi yetu ukame unaotokana na ukataji wa miti ovyo na uharibifu wa vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla.
Serikali imesema kwamba maeneo yote ya umma yale ambayo wanalisha zaidi ya watu 100 kwa siku wanatakiwa wa switch kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kutoka hapa, tutaendelea na juhudi zetu za kuweka mradi huo katika wilaya ya Kilwa ambapo tuta shule tano za sekondari za kuanzia, ambazo katika shule tano nadhani tutahudumia zaidi ya wanafunzi 2000 kwa siku.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, endelea kutazama kipindi cha Art and Lifestyle.
Haina uharaka kwenye kukauka. Kwa hiyo unapotumia oil